Kufanya maamuzi ya kile alichokuwa anataka kukifanya.
Awadhi Juma ameingia kuchukua nafasi ya Hamadi Manzi.
Bila shaka afya yake haikuweza kuruhusu Hamadi Manzi, na haya ni mabadiliko ambayo yamelazimika kufanyika kuingia Awadh Juma. Jina haya yanafanana sana.
Nafasi nyingine hiyo kwa Simba kama wataitendea haki uzuri. Juma Bukungu, Juma Liuzio imegoma ile 1-2, lakini bado anagangamara Juma, toa nje Baraka Jafari, Besala Mkude, Ndemla ondosha Miraji Adamu, Novati Lufunga, Abdi Banda, Mohamed Hussein, Mavugo, Ajib Kude, Ajib maridadi ile, chelewa kidogo Ndemla. Na Youth Rostan anakuwa na mbwembwe zake hivi.
Ni miongoni mwa magolkipa ama walinda milango makini mno, wanatambua timu yake ipo katika hali gani na kipi ambacho anatakiwa kukifanya. Ameshuhudia kwamba amekuwa kushambuliwa kwa kasi, kwa hiyo anataka kupunguza ile kasi ya mashambulizi kwa Simba na kuituliza timu yake.
Nafasi nyingine kwa Simba, kwisha kuotea Laudit Mavugo akithibitisha hivyo line tu Abdalla Mkomwa kutoka Pwani. Akimsahau Mavugo.
Ni mshambuliaji machachari, anajua namna ya kujitega, yuko makini sana anapokuwa kati yake na goal.
Chazi Otieno alalamika mchezaji wake kupewa kadi ya njano. Hamadi Waziri. Hamadi Waziri kadi ya njano. Mbona kafuata au anataka apewe? Ile unaonyeshwa, sio kupewa kadi unachukua.
Na utaona Hamadi Waziri, huu ni uzembe, kwa sababu mwamuzi akishakufanya maamuzi hakuna chengine ambacho kinaweza kikatengua maamuzi. Na utaona amecheza kwa kiwango cha juu sana, lakini huenda sifa ikapotea akionyesha kitendo hiki cha utovu wa nidhamu, kutokukubaliana na maamuzi ya mwamuzi.
Sema kutengeneza jina si kazi, kazi kuendelea kulitunza hilo jina lisiharibike. Nasema ku maintain. Reani Kibingu jaza Mtungula anakamata goalkeeper Daniel J. Akatumia muda mrefu afu likachafuka siku moja tu.
Na hii inawakumba sana wachezaji wengi wa Kitanzania kwamba mwamuzi anatoa hukumu lakini wewe ukubali.
Youth Rostan alikuwa amesimama ndani ya 18 ila mikono yake imeonekana dhahiri ikiwa nje ya 18. Sasa tafsiri wa kanuni ni Ludovic Charles kutoka Tabora, mwamuzi,
Na utaona alichokuwa anaamini yeye kinamlinda kwamba anaukamatia juu.
na kuna kadi anayo mkononi Ludovic Charles anauliza. Wakati huo Hassan Isiaka anamwambia we rudi tu, rudi.
Na utashuhudia kwamba Isiaka yeye ndo amekuwa mchezaji kiongozi,
Kadi ya njano kwa Youth Rostan kwa kudaka mpira nje ya eneo lake.
eneo ambalo hakustahiki kuudaka kwa maamuzi ya mwamuzi ambaye ameyatoa.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia hii sheria kwenye mipira mtaani. Mpira kama umetoka kama hujadunda, unasema ulikuwa hujadunda. Yani haujagusa nje.
Unasema kwamba huu mpira bado uko juu, manake hata kama unataka kuvuka mstari au umevuka mstari.
Nasema mpira ulikuwa juu, mpira wa juu hautoki mpaka udunde chini.
Ni kwamba huu mpira kama ungekuwa uko juu na nje, lazima mwamuzi angeamuru mpira umetoka. Kwa hiyo kama naye aliudaka na uko nje eneo lake, hamna namna unaweza kukwepa hiyo kanuni.
Na yote kwa yote kwamba Pasco, hili ni eneo ambalo la hatari sana kwa upande wao African Lyon, na iwapo Simba kama watakuwa na umakini katika kupiga mpira huu.
Othman Kaz kwenye kipenga kile cha mwisho tena kipuliza, tafafanua kwa undani kidogo, lakini ni dhahiri kama ungekuwa kwenye mstari wa kutoka akaudakia nje ingesabika ulishatoka. Sasa kaudakia akiwa pembezoni. Naona anaambiana kitu na Kasimu Mpanga pale, bila shaka wameelewana jambo. Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam alikuwa akizungumza, ni fourth official kwa kuzungumza na Ludovic Charles, mwamuzi wa kati. Wachezaji wa Simba wanne wako kwenye eneo moja, yuko Juma Luzio, yuko Abdi Banda, Mkude naye anasogea akiwa yuko na mwamuzi.
Kama
Bukungu pia yuko pale. Ile kamati ile. Naona mwenyekiti kafika sasa, anawaita wazungumze.
hii unaweza ukasema kuna kitu kikubwa sana wanakijadili, lakini mara nyingi kamati za namna hii zinavyoketi,
Wamekuwa watano. Kamati imekaa, ngoja tusikize maamuzi ya kamati ya watu watano.
kitakachofanyika kitakuwa cheupe ama cheusi.
Baada ya kupeana majukumu, naona wanakamati wanatawanyika. Banda kwa namna alivyoutega kana kwamba anaupiga yeye. Abdi Banda, hii ndio ile unasema sentimita chache.
Naam, jaribio zuri sana kwa Abdi Banda, alimtai mlinda mlango, lakini mpira unakwenda unavuka juu.
Mwalianzi kisigino chake, mpira unakwenda nje kwenda kurusha Simba. Mohamed Hussein, Abdi Banda, Banda, Kude, Mohamed Lodi Mavugo. Simba wanapata goli, Simba wanaandika goli dakika ya 57. Laudit Mavugo, mpira unaenda taratibu, unapishana na golikipa, golikipa anafuata mtu, anapishana na mpira. Simba anatangulia. Simba 1, African Lyon 0.
Ni bao zuri kabisa ambalo Simba wanapata dakika ya 57 ya mchezo. Kwa namna ambavyo amekwenda, ni makosa tu ya walinzi. Utaona ulipigwa mpira na Mohamed Hussein ukaguswa kidogo na Ibrahim Ajib. Lord Mavugo anatumia faida ya kuwa karibu na eneo la gol, anaugusa mpira na unamtesa mlinda mlango. Alipoondoka ndipo ambapo mpira ulipitishwa na unakwenda moja kwa moja kutikisa kimia wavu wa chini ule. Simba wanatangulia bao moja.
Mpira ukienda wavuni kwa mwendo wa twiga, kama utaki kuingia vile, kumbe ndo huo waingia.
Ni makosa tu ya mabeki ambayo yameweza kuwagharimu, kwa sababu Ibrahim Ajib aliugusa kidogo tu ule mpira na unamkuta Ibrahim Ajib ambaye anatumia faida Laudit Mavugo anatumia faida ya kuwa karibu na eneo la gol na anapachika kambani mpira ule.
Lodi Mavugo,
Inaweza ikawapa nguvu Simba kaendelea kutengeneza nafasi nyingine, lakini pia African Lyon wana kazi sasa ya kusawazisha gol hili na ikiwezekana kutengeneza matokeo mengine.
Mohamed Hussein, Daniel J, Novati Lufunga, Mkude, Abdi Banda, Mohamed, Jonas Gerard Mkude, James Kotei autoa nje na kwenda kurusha African Lyon. Miraji Adam anaambua subiri kwanza, kuna mabadiliko kwa upande wa Simba. Juma Liuzio anakwenda kwenye bench na Shiza Ramadhani Kichuya anaingia kuchukua nafasi yake.
Ni mabadiliko ya kiufundi ambayo anayafanya Simba. Juma Leonzio anakwenda kupumzika, anaingia Ramadhan Shiza Kichuya. Wachezaji wote wawili wana kasi. Shiza Kichuya anatambulika kuwa na kasi, lakini pia amekuwa na ukame wa kufunga. Anapewa nafasi tena leo. Tusubiri tuone, lakini mabadiliko ambayo yamekuwa na ufundi mkubwa kwa kocha huyu wa Simba.
Ndemla anadhibitiwa Peter Samson Mwalianzi.